Petro wa kwanza 2:9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mwingie ya ajabu. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Hatukuwa taifa la Mungu, sisi hatukuwa na ibada, hatukustahili kuwa na ibada. Sio mchezo. Hatukuwa na ibada. Waliopewa ibada na Mungu ni Wayahudi, sisi hatukuwepo. Mungu akatupendelea, Mungu akatuona, akasema na wewe ingia kwenye ufalme wangu wa pendo, ingia kwenye ufalme wangu wa haki, ingia uwe miliki yangu, uniabudu, unisifu, unitukuze. Yaani kuokoka ni heshima. Hivi kanisa mnanielewa? Mimi huwa kuna wakati nawaza, unakuta namfungua mtu anapona hapo hapo. Yaani ingekuwa unasomea ile elimu, sio miaka 2 ama 5 wala 10. Wewe angalia tu injinia tu kutengeneza daraja hapo, muda anaokaa darasani, gharama anaolipa. Angalia daktari kumhudumia mgonjwa, kumfanyia operation, muda aliyosoma miaka mingapi? Hivi huwa mnafikiri hivi vitu au mnachukulia poa tu? Kwa sababu mimi na wewe ni uzao wa nini? Sasa hapa kuna mambo kama matano. Sasa moja la kwanza, uzao mteule. Hebu sema uzao mteule. Kuna maana sisi ni wateuliwa wa Mungu. So unasikia anasema wateule wa rais. Hamsikiagi hilo neno? Huyu ni mteule wa nini? Mkuu wa wilaya ni mteule wa nini? Wa mkoa naye, waziri naye, mteule wa rais. Kwa mimi na wewe ni wateuliwa. Yaani Mungu katuteua, Mungu kakuteua. Mungu nisaidie waelewe leo. Mungu kakuteua wewe. Paulo alikaa kaangalia, akasema namshukuru Mungu aliyeniita katika utumishi wake, kwa kuwa aliniona mimi ninafaa. Sasa kama rais amekuamini, kaa hapa fanya kazi. Mwenye akili atakaa hapa atafanya kazi. Asiye na akili ndio huyu nashangaa haelewi. Baada ya miezi 5, mwaka 2 3, wanamtoa tu. Na wewe ni mteule wa Mungu. Yaani Mungu kakuteua. Hivi unaelewa kwamba Mungu amekuteua kweli? Hebu tu, ili ikiwezekana tufanye toba. Maana inawezekana hujui. Kuna mteule wa rais anaishi Igogo. Kuna kitu hapo nataka kujifunza. Kuna mteule anaishi mahali hata gari haifiki, milimani huko juu. Hata baiskeli. Nina maana gani? Na maana ujitambue. Sina maana unavyofikiri wewe hivyo. Nina maana jitambue kwamba wewe ni mteule wa nini? Wa Mungu. Mpaka hapo tumeelewana? Kuishi kwako, kutembea kwako, kuongea kwako, uwezo wako wa kufikiri na kutenda. Moja, mimi ni mteule wa Mungu. Jamaa, naongea vitu vya juu sana. Au vinaeleweka? La pili anasema ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme anazungumza utawala, uongozi, leadership. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Makuhani, soma neno, kazi yao kubwa ilikuwa kutimiza mambo ya ibada, kuongoza ibada. Ndio kazi ya kikuhani. Ule ni utawala. Asa ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni watawala. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, wafalme watatoka kwako. Kwa sababu wafalme hutoka wapi? Sasa wafalme watatoka kwako. Wafalme watatoka kwako. Mwambie jirani yako, wafalme wanatoka kumbe kwenye kiuno chako na tumbo lako. Tatu, anasema taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani sisi, mimi na wewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Kuna gari zikipita barabarani, zingine ubalozini. Sasa hiyo mali ya nini? Ya ubalozini.
Hata askari wa barabarani haruhusiwi kuisimamisha. Kuna trafiki anasimamishaga gari ya ubalozini, anaweza kusimamisha gari ya Ikulu, ina ngao kabisa na namba ya Ikulu, sababu ile ni mili, ndio mwenye nchi yule. Anzie wapi? Siku moja nilikuwa nasafiri, nimepanda Sekenke pale, nimeibuka hivi pale juu pana malori yanapaki, askari wamekazana kusimamisha magari, wanaweka pembeni, weka pembeni. Zikapita V8 za jeshi zina ile ngao ya jeshi, walisogea pembeni kule, nikakuta sasa mmoja nikawa namtania baadaye, nikamwambia mbona mjasimamisha hiyo makusudi, lakini nikamwambia afande, habari ya leo bwana, mbona naoni hiyo, mbona hiyo, mbona hao mnawacha anapita tu mzee wangu na maspidi yote hayo. Akasema acha utani bwana. Shika neno liyepewa neema, sababu wale ndio wenye nchi, unamsimamisheje? Wewe ni miliki ya Mungu. Sasa hivi ninavyoongea, anakusimamisheje shetani? Haya mapepo yanakusimamisheje? Yanasimamisheje mapepo biashara yako? Wachawi wanasimamisheje biashara yako? Wanasimamisheje afya yako? Wanasimamishaje masomo ya mwanao eti anaumwa? Leo kataa na hakuwezi vile vile katika jina la Yesu. Hivi mnanielewa? Huu ni ufahamu, sio kuomba tu. Lazima ujue mimi ni miliki ya nani. Unapoenda mahali popote, uumbaji unakusikia, unakutii kwamba ameingia mmiliki. Sema kuanzia leo mimi ni miliki ya Mungu katika jina la Yesu. Ukisoma Waebrania 1:5 pana siri ya ajabu, huwa napapitiaga mara kwa mara hapo. Yaani pana kitu cha ajabu. 1:5 anasema hivi, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Na kwa habari ya malaika asema, afanya malaika zake kwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari ya mwana, yani mimi na wewe, asema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wengine. Sema amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mimi na wewe ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu ni miliki ya Mungu. Kwa sababu ya wewe kuzaa vitu vizuri peke yake, kwa sababu wewe ni mwana wa nani na ni miliki ya nani? Hili jambo ni kubwa sana kwa mtu mwenye akili kabisa. Sasa hivi ninavyoongea, akili yako inabadilika na hata utendaji wako utabadilika. Asikudanganye mtu, kinachobadilisha maisha ni akili. Ndio maana huko duniani kuna msemo unasema akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Maisha ni akili. Hapa mimi nazungumza vitu ambavyo ukivielewa ukavipokea, maisha yako yanabadilika kabisa. Sababu mabadiliko yanaanzia hapa. Hata maombi ili yajibiwe yanatokana na hapa. Unaona nini, unafikiri nini? Unapoenda kuomba mbele za Bwana, huyo Mungu unaenda kumwomba, unamfahamu kiwango gani? Kwa ni jambo kubwa sana naliongea leo mbele yako, na Mungu akusaidie. Kwa sababu ya kwa nini tuzae vitu vizuri peke yake, ni kwa sababu sisi ni wana wa nani? Ni miliki ya Mungu. Huyo Mungu aliye chanzo, limbuko na msingi wa mambo yote mazuri. Hivyo nafahamu vitu vyote vizuri vimetoka kwa Mungu. Shetani hana kitu hata hiki kimoja kizuri. Vyote ukiviona anavyo vizuri amenyang'anya huku. Akili nzuri iko kanisani. Sio amina. Yaani akili nzuri ya kujipenda, ya kuongea, yaani vitu vyote viko wapi? Ye hana hii akili. Hana hii akili. Ndio maana nikuhakikishie, ndio maana ukienda kwa mganga anakwambia vaa lihilizi. Sasa lihilizi ile si linanuka, ni akili nzuri hiyo? Mtu kwenda kuoga mapanda njia usiku uchi, ni akili hiyo sasa? Kulala makaburini ni akili hiyo? Kwenda kutambika ni akili hiyo? Akili nzuri, vitu vyote vizuri, chanzo chake ni nani? Pokea akili ya vitu vizuri. Narudia, pokea akili ya vitu vizuri. Pokea akili ya kuona na kufanya vitu vizuri peke yake. Napokea harufu ya manukato au akili ya harufu ya manukato. Unapotembea, unaposafiri, uwe harufu ya manukato kila eneo katika jina la Yesu. Kwa hiyo basi, la tatu, Ili uzae vitu vizuri, lazima uwe na akili ya vitu vizuri. Chuma hunoa chuma. Ndio maana neno nasema chuma hunoa nini? Chuma. Yaani maisha yanategemeana pia na aina ya marafiki ulionao. Na aina ya marafiki ulionao inatokana na akili ulionayo, si ndio? Kwa mfano kuna akili ya umbea, lazima uwe na marafiki wa umbea, si ndio jamani? Maji hufuata nini? Kondo. Huwezi kutafuta watu wasio na umbea, wewe una umbea utegemea utakaa nao, watakuwa na kuacha. Kuna akili ya kupenda kujifunza neno. Kuna akili ya ibada. Kuna akili ya kutoa. Kuna akili ya shukrani. Yaani vitu vingine sio mpaka Mungu akwambie shukuru. Mungu amekufanyia jambo jema, yaani wewe huwezi kujua kwamba ni Mungu amenifanyia hili, nimshukuru. Pakuambiwe na kuhani shukuru. Hiyo ni akili, si ndio jamani? Eto akili. Akili. Hebu sema tena akili. Ndio maana Mungu alisema hivi, haya maneno naomba utapitia mwenyewe kwa ajili ya muda kwenye Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7 anasema hivi, Timotheo wa pili 2:7, tazama Bwana Mungu atakupatia akili katika mambo yote. Tazama Bwana Mungu atakupa akili katika mambo nini? Yote. Kwenye Mwanzo 41:37. Mwanzo 41:37 utakutana pia na habari za Farao. Anasema tumpate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Maanake alitafuta wenye akili katika Misri hakuwaona. Alipokuja Yusufu akasema, akafunua akili ya Mungu, Farao akampenda. Sasa mtu aliyemwambia mambo mazuri kama yule, ilikuwa sio rahisi tena atafute mwingine wa kusimamia yale maono yake. Ilibidi huyo huyo asimamie nini? Maono ya nchi. Na nchi ikasalimika katika janga la njaa. Na akamfanyia kazi nzuri Farao, na akamtengenezea mpaka sheria ya nchi kwa kila Misri kutoa sehemu ya 5 kwa ajili ya Farao. Sema akili hiyo. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa sisi tunatafuta mema kwanza, baada ya kutafuta kumjua nani? Mungu. Hiyo ni akili au sio akili? Sio akili. Unataka utafute kumjua Mungu kwanza. Unamjuaje Mungu? Kwa kuja ibadani, kwa kujifunza neno, kwa bidii. Mithali anasema nawapenda nani? Na kuendelea, nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu pale chini anasema ili niwarithishe mali. Anasema utajiri na heshima viko kwangu, naam, hekima na utajiri udumu. Sasa tunahangaika na vitu vingi, tunaacha msingi. Msingi kwanza, mjue nani? Mungu. Ukimjua amani itakuja na mema yatakuja juu yako. Sasa hivi vitu vyote ni akili. Hebu sema akili. Sema Mungu nipa akili yako. Mungu nipa akili yako katika jina la Yesu. Ukisoma kwenye Mithali 15, 15 24. Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu ili atoke katika kuzimu chini. Hili neno ni pana sana. Kwa lugha nyepesi tafsiri, uhai hupatikana na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Mwenye uhai, mwenye akili anajua namna ya kutunza afya yake. Si unajua hiyo? Hivi mnanielewa ninachoongea? Atatunza afya kwa sababu atajua aina ya vyakula, aina ya vinywaji vya kutumia. Sizungumzie akili za darasani. Nazungumza akili ya nani? Ya Mungu. Unafahamu kuna watu wengi wameondoka duniani kabla ya wakati wao kwa sababu ya kukosa nini? Akili. Wakati mwingine alikuwa na watu wabaya, hawajui kwa sababu hana nini? Tafuta akili. Mwambie jirani yako tafuta akili. Ayubu 28. Hakika kuna shimo fedha na mahali wapatapo dhahabu waisafishao. Hakika kuna shimo wachimbako fedha. Kwa kumbe fedha kuna mahali zinapatikana geti. Ni akili sasa hiyo. Kumbe kuna mahali zinafanya nini? Jamani, nisikilizeni kwa upendo. Naongea na wewe.
Unajua wengine wanafikiri fedha ni bahati nasibu, ndio maana kuna wanashinda kubeti. Ni akili kabisa ile. Unanielewa mpaka nachongea? Ni nini? Ni akili kabisa, inabidi uwe nayo. Na ukigundua ukielewa hili somo sasa, ndio sasa unaomba tuliposoma pale Timotheo wa pili 2:7, tazama Bwana atakupatia akili katika mambo yote. Ukishaelewa ndio unaanza kuomba. Hakika kuna shimo wachimbamo fedha, kwa kumbe kuna mahali fedha inapatikana geti, na mahali wapatapo dhahabu waisafisha. Nini maana hili neno? Ina maana si kila mahali kuna haki, kuna vitu vyako. Kuna mahali unataka uelewe upate akili ambapo iko haki yako, iko afya yako, iko faida yako, yako maisha yako mazuri. Sasa ni wapi? Sasa kuna mahali wanakochimba nini? Fedha. Kumbe sio kila mahali anapotakiwa niende kufanya hiki. Kuna mahali natakuwa mimi nikae kwenye safu yangu. Hapo nikikaa kwenye safu ndipo nakutana na hiyo baraka. Kwa nini tuzae vitu vya thamani? Kwa sababu nimesema moja ni wana wa nini? Wa ufalme. Sisi ni taifa takatifu la Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa akili kwa haraka haraka. Kwa mfano, kuna akili ya toba. Lazima ujue kwa nini tunatubu. Kuna mwingine mpaka leo hajui kwamba kwa nini tunatubu. Inaitwa akili ya nini? Na toba ndiye akili kubwa kuliko akili zote. Nikwambie leo, kwa sababu kadiri unavyozidi kutubu ni kadiri unavyozidi kuwa juu, ni kadiri unazidi kuwazidi maadui na kuwashinda kabisa. Ni akili ya viwango vya juu sana inayokupa uwepesi wa kufanya na kufanikisha mambo yako kirahisi. Inaitwa akili yani ni ya toba. Lakini kuna wengine hapo anajua toba ni kwa sababu nilitenda dhambi, basi inabidi nitubu. Umefeli, umepata lakini max kidogo. Kuna akili ya kusamehe. Kwa nini Mungu anasema tusamehe? Kwani lazima kusamehe? Asa nanyi msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno na watu, ili na Baba yenu wa mbinguni afanye nini? Awasamehe. Unajua kwa nini wengi hawajibi maombi? Wanakuja ibadani, wana kitu na watu, hasamehe, aachilii. Hapo anasema mbele za Bwana unapakwa mafuta. Hawezi kufanya kazi au mafuta. Husamehe. Fikiria, anasema mpaka kama umekosana na ndugu yako usitoe mpaka sadaka. Nenda kapata ndio ukatoe sadaka. Sio, lazima ufikiri kwa nini Mungu amesema hivi? Ina maana hiki kitu ni muhimu. Sasa kukosekana kwa akili ni changamoto. Kwa nini anasema samehe? Mpaka anasema eti nikikosana na ndugu yangu nisitoe nini? Sadaka. Niende nipatane naye ndipo nije nitoe. Basi na maana kusamehe ni msingi wa kufanikiwa. Kumbe kusamehe ni msingi wa kujibiwa nini? Maombi. Sasa mara ngapi umeenda kuabudu? Mara ngapi umetoa sadaka hujapatana, una kinyongo na mtu? Na ukitoka ibadani kabisa, sasa mimi yule sitamsamehe tena, mwambieni hata akifa asije kwenye msiba wangu. Na alivyojeuri, siku kifa atakuja. Si uongei, utamfanya nini? Kwa hivi vitu vinahitaji ukae ujifunze. Haya, kuna akili ya ibada. Kwa nini Mungu anasema tuabudu? Ni kwa nini? Kwa nini anasema tusali? Hatuwezi kusali ya nyumbani mpaka tukutane wote. You have to think. Sio tunajiendea tu, lazima ufikiri kwa nini? Kwa nini anasema tusali? Kwa nini anasema tuje ibadani? Kuna faida gani kwenye ibada? Unajua kwa nini mwingine asali asisali sawa? Yaani sawa tu. Ni shida. Ina maana amekosa nini? Asa tangulizeni kwanza haki yangu, na hayo mengine yote mnayohitaji mta. Very simple. Kumbe napotaka kuinuliwa kila eneo, nitangulize kwanza haki ya nani? Asa najua mnahitaji fedha, najua mnahitaji mtaji, najua mnahitaji kuponywa, lakini anzeni na haki yangu kwanza. Na haki ya Mungu ni ibada. Mungu alituokoa tumwabudu. Ubarikiwe, umenielewa. Kuna akili ya kutoa. Kwa nini tunatoa? Mbona vitu vyote ni vya Mungu? Ina maana Mungu anataka fedha? Kuna akili ya kuzaa vitu vizuri. Kuna akili ya usafi, kujipenda. Hivi mnanielewa mpaka hapo? Kuna akili ya kuomba. Kuna akili ya kufanya biashara. Kuna akili ya kutunza vitu. Ukipata kitu unatunzeje? Umepata fedha umetunzeje? Umepata nguo unaitunzeje? Umenunua kitu gani unatunzeje? Ni akili kabisa hiyo.
Ushanunua gari, pikipiki na miezi 2, utafika na miaka 3. Isha isha yote. Kuna akili ya kumiliki na kutawala. Kuna akili ya kuoa na kuolewa. Unakaa mwaka wa kwanza, umri umeshaenda, hutaki kuoa, hutaki kuoa. Ina maana huyu ana shida huyu. Kuna akili ya kuishi na mke na kuishi na mume pia, si ndio? Vitu vingine sio mapepo. Akili mbovu, namna unavyoishi na mume wako na mke wako. Unajibu majibu ya ajabu ajabu mume wako, unamchukulia si yako shoga wako, shoga yako. Nani mleta si chosti si nini? Usiniambie hivyo, usinitishe baba fulani. Nakwambia tusitishane humu ndani. Sasa hiyo ni akili ya Mungu hiyo. Hiyo akili ya kule ulikotoka kwenye mila na desturi. Utamwambiaje mume wako asikutishe wakati mume kakuoa? Kwa kuna mambo tunaanzisha wenye afu tunakimbilia kwenye maombi, shetani kafanya. Hakuna shetani, ni akili. We kamata akili, ng'oa akili mbovu ya kujibu wengine majibu ya ajabu ajabu. Kuna akili ya kula, hata kula kuna akili. Unaona mwingine akila pale mezani amemwaga mwaga, hii amemwaga huko, amemwaga huko, amemwaga. Yaani karibu robo tatu ya chakula amemwaga mezani pale. Hivi hiyo anakula ni binadamu au kuna roho mle ndani nje ya binadamu? Jamani, mnanielewa mpaka hapo? Yaani unaona ile sahani ukijaza robo robo amemwaga pale chini. Yaani unakuja yaani kile chakula kikikusanya alichomwaga, mwingine anashiba. Sasa hiyo ni akili. Inabidi tuikatae, si ndio? Kuna akili ya kutunza uponyaji. Mungu amekuponya, uliteseka na magonjwa, ama ni wewe ni mtoto wako. Utunzeje sasa uponyaji? Kwa sababu shida ikirudia utateseka tena, si ndio? Kwa lazima uwe na akili ya kutunza. Tunza, unatunzeje? Kuna namna ya kutunza kupitia ibada, kupitia kutoa, kupitia maombi. Sasa ulishapona, kanisani uonekane. Hivi kuna nani elewa? Wewe ulikuwa unateseka, unaona wachawi wamekushambulia, Mungu kakuponya, tunza basi. Mbona mtaji unatunza? Mbona fedha unatunza? Unashindaje kutunza nini? Uponyaji. Mwambie jirani yako, tunza uponyaji. Na akili ya utafutaji, nimeandika hivyo hivyo, utafutaji. Unakuta sasa huyu jamani mtafutaji, ni akili. Kuna akili ya kufanya biashara kubwa. Biashara kubwa, ushafanya biashara, leo unataka kupokea akili ya kufanya biashara kubwa. Kuna akili ya kutunza na kuilinda familia. Unakuta baba mwingine hana time na familia, hajui imekula au haijala, imeenda shule haijaenda shule, watoto wamevaa hawajavaa, hana time. Hiyo ni akili na yenyewe. Yaani mpaka mama anamuuliza, samahani baba, hujaacha mboga hapa. Hapo kuna mume kweli? Yaani mume anaambiwa na mama, samahani baba, hujaacha mboga ya watoto hapa. Si tatizo? Ina maana huyu mume hana akili ya kuitunza na kuilinda familia yake. Mpaka mama anamuuliza, samahani baba, tena kwa unyenyekevu, maana yake akiongea kwa ukali pale itakuwa shughuli. Baba samahani, hujaacha mboga. Anaacha shilingi 1000, 5,000. Watoto wako watano mle ndani. Hiyo nayo ni akili nini? Mbovu. Kama unayo ifute. Lazima utunze familia yako, lazima ilinde familia yako, na lazima uijali familia yako. Neno nasema sio watunza wa nyumbani mwake ni mbaya, amekaa na imani. Hapo wanaume kimya. Kuna akili ya kuvaa vizuri. Mwambie jirani yake, akili ya kuvaa vizuri na kuvaa lonya lonya ni vitu viwili. Unakuta mwingine ana nguo mbili tu, hizo anaosha, anazifua, anavaa vizuri. Yaani hata akipita, hamna shida. Mwingine ana nguo kabisa, lakini anavaa ovyo ovyo. Mara upanga suruali umelala hapa. Yaani hata kunyosha ni shida. Yaani unaona baadaye iwe hapa unakuja anamwambia mke wake umenyoshea huku, anasema wewe acha tu bwana. Wewe niache niende zangu town huyo. Nywele zipo zipo tu, chana basi nywele, hata mume wangu chana nywele. Ah, wewe achana nywele bwana, mimi naenda kwenye saluni. Huyo jioni anarudi vile vile. Ni tatizo tayari hiyo. Sasa anakuta anamkwaza mwenzake bila kujua. Na mwenzake akimshauri anakuwa mkali. Pokea akili ya kuvaa vizuri leo. Kuna akili ya kujenga. Mtu anazeeka mpaka anafika miaka nenda nenda rudi, hana hata nyumba ya chumba hiki. Akili. Sasa hizo zote ni akili. Inabidi sisi tuziinue hapa. Nimeeleka mpaka hapo.
Sasa haki yoyote ina wajibu, na wajibu wa kwanza wa haki ya wewe ni Mathayo 6:33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Tanguliza haki ya Mungu kuanzia leo ili upate haki yako. Haki ya ibada. Kwa mfano, ibada ni lazima, sio ombi. Ndio haki ya kwanza. Nimesema haki yoyote ina wajibu. Unapotaka Mungu akubariki, unapotaka Mungu na akupe, timiza wajibu wako. Na wajibu wako kwa Mungu ni kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kanisa la Mungu wa majeshi, sema amina kubwa. Sasa kuna maeneo nataka tutubu, nimekamilishia hapo. Maeneo.